Se lève soit plus beau, pour que le ciel de nos rêves soit plus chaud, et pour que la joie qui chante soit toujours dans notre vie. Ô Seigneur, donnez-nous ton esprit, ton esprit d'amour. Pour que nos cœurs qui te cherchent soient plus forts, pour que la paix soit au creux de nos efforts, et pour que nos voix te chantent le merci de chaque jour. Ô Seigneur, donnez-nous ton esprit, ton esprit d'amour. Pour que ton cœur brûle à nous comme un grand feu, pour que l'espoir illumine enfin nos yeux, et pour que nos vies qui chantent soient lumière et vérité. Ô Seigneur, donnez-nous ton esprit, ton esprit d'amour. Toi qui es lumière, toi qui es l'amour, mets dans nos ténèbres ton esprit d'amour. Toi qui es lumière, toi qui es l'amour, mets dans nos ténèbres ton esprit d'amour. Toi qui es force, toi qui es l'amour, mets dans nos faiblesses ton esprit de force. Toi qui es force, toi qui es l'amour, mets dans nos faiblesses ton esprit de force. Toi qui es lumière, toi qui es l'amour, mets dans nos ténèbres ton esprit d'amour.
Jina la Bwana libarikiwe wapendwa, jina la Bwana libarikiwe. Hapa niko tu mshamba, nilipandaka saladi. Nilipandaka saladi. Sasa nikaipandaka sasa vile tu pepiniere, nikatia vyote pamoja, kisha sasa hapa leo ndio mimi naanza tosha tosha moya kidogo kidogo, mimi naanza kupandikiza, niko napandikiza. Kajua kanatoka kidogo, jua inatoka. Sasa mimi naona ningali naipandikiza ingali changa, lazima nimwangie mai ili ipate kukaza. Natia mai, natia budongo ili ipate kukaza kabisa. Hizi zenye ziko hapa hazo nilizipandaka zamani, zilishakuwa na mizizi ya kukaza, hazina haja kwa leo nizimwangie mai. Naweza nikamwangia mai, na hata kama simwangie mai zinakaza, hazitakauka. Lakini zile zingali kidogo za kidogo zinahitaji nizimwangie mai, nizilee kabisa, na hata kuzuia hata vidudu fulani visikuje kuikula, sababu zingali kidogo hazijakuwa na mizizi. Sasa neno ambalo limenijia ni kuambia wa viongozi wa Kristo, tuchukuliane katika safari. Tuchukuliane katika safari ya kwenda mbinguni. Kuna watu ambao wangali wachanga, njoo mara wangali wadogo, mara yao ya kwanza kwanza wangali wanampokea Yesu. Walikuwa katika tuseme dhambi, katika hali ya madhaifu, katika hali ya kutokumjua Mungu, katika hali ya ignorance. Sasa wanapata neema, wanapata kibali na Mungu, mara tuwe na kuwa tunawaelewa. Sio kwamba tukubali dhambi zao wanazozifanya wala makosa yao wala wanapotereza, lakini tuwachukulie sawa. Hapa Hizi salade zingali changa, lakini naona nizipatie mai, nizikulishe, nizitie budongo. Wale wachanga nao katika imani tuwalee, tuwaelewe, tuwachukulie, tuwasindikize katika safari, tuwasamehe, tuwaonye, tuwahimize. Mimi katika maisha yangu ya kiroho, kama nimefika jinsi nilivyo leo, kama nimekomaa, niseme niko na komaa kiroho, ni sababu Mungu Baba hakuniacha. Mara kwa mara nilikuwa nikitereza, mara kwa mara nikianguka. Wimbo wa wokovu inasema mara miiba inaumiza miguu, mara naanguka katika mitego. Wimbo wa wokovu ni namba 144 naseme, kama ndege awindwavyo, mara nyingi niliumwa, moyo wangu ulilia, Yesu hakunifukuza. Yesu amelifungua lango nzuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Amena. Yesu hatufukuzaki tunapotereza. Tunapokuja na moyo mkunjufu, moyo uliopondeka, tunasema Baba tumekosa, Baba, Baba tumefanya makosa, Baba tumeanguka, Baba tumetereza. Baba anatukaribia, anasema kikaribieni kiti cha neema na ujasiri, ili mupate kupokea rehema. Baba anakuwa anatukaribisha, anasema ukitubu dhambi zako na kuziacha, Mungu wetu yuko mwepesi kukusamehe, kukusamehe. Na kila mara anatuambia, neno la Bwana linatuambia, mumeokolewa sio kwa matendo yenu, ni kwa neema ya Bwana, sio kwa matendo yenu, mtu yeyote asije akajisifu. Maana mambo ni mengi sana na tunatereza kunjia fulani moya. Kama utereze mwai unatereza mwai, kama utereze mwai unatereza mwai. Kwa hiyo katika safari hii ambayo ni ngumu ya shida na matatizo, tuchukuliane, tuhimizane, tusameheane, tunyosheane mikono, na furaha yetu sisi sote tuonane mbinguni. Sisi sote tuonane mbinguni. Mbinguni tusikuwe tunazania ni yetu shie peke. Mbinguni tusikuwe tunazania tumekwisha kufika. Kuna wengine, kuna wengine. Kuna wimbo mmoja nasema hivi: Baba, mama, watu waja kwa nani? Kaka, dada, watu waja kwa nani? Yesu tauliza, wako wapi wengine? Kama alivyouliza mmoja wa wakoma. Mbona nyumbani mwako una ndugu wengi? Mbona kazini mwako muna watu wengi? Mbona mtaani mwako muna watu wengi? Lakini kanisani waenda peke yako, lakini kanisani waenda peke yako. Ndugu yangu, watu waja kwa nani? Ya, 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 ya. Watu waja kwa nani? Yesu tauliza, wako wapi wengine? Kama alivyouliza mmoja wa wakoma. Tusifurahie, tusiwazie mbingu ni yetu shie peke. Mbingu ni ya watu wengi, wote waliojitoa, waliokubali kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sasa ni wajibu wetu kuwahimiza wengine, kuwachukulia wengine, kuwaandaa wengine, kuwaongoza wengine. Tusiwe tunaona tu madhaifu yao, tusiwe tunaona tu uregevu wao. Ingawaje wako na madhaifu, lakini wako na vingine vitu biko na nguvu. Wanahitaji msaada wetu, wanahitaji ushirika wetu, wanahitaji neno la faraja kutoka kwetu. Sasa sisi mara wazazi tunakuwa tunadekuraje watoto wanapokuwa na madhaifu fulani, mafaiblesse fulani, tunakuwa tunabadekuraje, weye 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 weye.
Hiyo sio mapenzi ya Bwana. Tuwe tunawatia moyo, tuseme tu y arriveras, utafika, kaza mwendo, jipe moyo, uwe na moyo mkuu. Hiyo ndio maneno Bwana anatuambia kila mara, uwe na moyo mkuu, jipe moyo. Bwana hakuwa anatuambia acha biachie pala, utaweza. Nakumbuka siku nilikuwa nikijifunza license yangu, licence wala permis de conduire. Siku niko najifunza, nilikuwa na mwalimu alikuwa akinifundisha. Sasa yule mwalimu alikuwa akiniambia, wewe mama, hautatembezaka, wewe haukuumbiwaka juu ya kutembeza. Sana niambia vile ninapokuwa katika barabara nasikia maanake moyo unaniuma na nasikia sikukuwa naweza tena kutembeza, nilikwisha kwa traumatise. Mimi natafuta tembeza, mimi nasikia naanza sema, mimi naanza mubarabara njo kufanya mabetize, gari mara inazimika, gari mara inakuwa namna gani. Naambia we hata aseme hata nijifunze miaka ngapi sitatembezaka. Nikakuwa tunamsikiliza, ase wewe haukuumbiwa juu ya kutembeza. Maki découragement za ajabu ule mwalimu alikuwa akiniambia, na mengine mengi nishasikia madécouragement ya mingi. Lakini leo hii wapendwa, leo niko na permis international, naweza nikatembeza mumainchi zote mudunia, mumainchi zote mudunia. Ila haikunivunjaka moyo, ndio vilikuwa vinaniluma, lakini nikasemaka sita abandonne, I don't give up, sitaacha. Kwa hiyo natafuta kuhimiza watu ambao wanachoka, wanashindwa, hawawezi katika safari, wajipe moyo, wajipe moyo. Safari ni ngumu sana, safari ni ngumu sana. Kuna milima, kuna mabonde. Mtume Paulo akasema tumesongwa ngambo zote, ngambo zote. Unaenda huku blocage, unaenda huku vita, unaenda huku majaribu, unaenda huku vikwazo, unaenda huku make, ngambo zote tumesongwa. Lakini anasema hatuabandone, hatuachwi wala hatuache, hatuachi, tunajipa moyo, tunaendelea mbele. Haleluya. Tunasongwa pande zote, mara vita, majaribu natufikia pande zote. Lakini nafurahia kitabu cha Zaburi 121, Zaburi ya Daudi. Akasema nimetazama milima pande zote, nitainua macho yangu nitazame milima. Milima ziko limite, milima iko na mwisho wayo, unaionaka mwisho. Yeye akasema msaada wangu utatoka juu, utatoka kwa Bwana. Kuko baba mama nilikuwa nikimwambia juu ya Yesu Kristo, akaanza kuniambia, kwani yule baba alikuwa ninashangala. Akakia akaniambia eti majaribu inaweza kukuzunguka ngambo yote, kuume, kushoto, nyuma, mbele, hata chini inaweza kukuzunguka, lakini hakuna siku majaribu itakuyaka juu. Juu. Bwana Yesu yuko juu. Amena. Bwana Yesu yuko juu. Ndio maana neno la Bwana linasema inua macho, inua macho, mtazame Yesu. Abakwambie ushushe kichwa. Inua macho juu, maana msaada ni juu. Msaada hauko chini, hauko Orient, hauko Occident, haleluya. Hauko mbele, hauko nyuma. Msaada ni juu. Msaada unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo wewe ambaye ungali mchanga katika imani, ninakwambia ujipe moyo, uendelee mbele, utafika tu. Benye balifika, benye biko kule mbele, benye balishatangulia, nabo habakuanzaka vile. Habakuanzaka vile, balianzaka mu majaribu, balianzaka mu vikwazo. Sasa vile watoto, mtoto kama iko anajifunza kutembea, oh, inakuwa kwanza ananga lala, baadaye anaanza ikala, baadaye anaanza kutambala, baadaye anaanza kusimama dede, anapima, anasimama dede, anaanguka, anasimama dede, anaanguka, kisha baadaye anaanza piga hatua moya moya moya, kisha baadaye anaanza kimbia. Haleluya. Anaanza kimbia, anaanza kimbia. Kumbe na wewe utafika, utakimbiaka tu. Na wewe utakimbiaka tu. Nakumbuka masiku zilizopita, Bwana angelinisaidiaka, ningefanyika mabetize ya mingi, mungekuwa nasikia hata Mama Mireille alifanya hasara. Ningekuwa naingia hata makanisa napiga batu wala sikukuwa na comprendre, sikukuwa na kubali nione mtu yuko anafanya vitu yenye havifai. Alors que na mie nilikuwa kana vifanya, lakini sasa nilimpokea kabisa, nilipokea hii wito ndani yangu, hii zele ndani yangu, maana sikukuwa na supporter Lakini Bwana akaenda ananituliza kunifundisha pole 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 pole, ndio maana niko gisi nilivyo leo. Kwa hiyo ujipe moyo. Bebe haanzake kula chakula ya nguvu, anaanzaka kula maziwa, kisha inakuwa bui useme panade, banakamata matunda banaisaga, banatiamo matunda banaisaga wala malegume banaisaga, baadaye inaanza kuwa fruit ya mzima, tunda ya mzima, baadaye legume, baadaye bugali wala chakula ya nguvu, na mwisho anaanza kula njo nini, anaanza kula mifupa. Kumbe na wewe utafika, na wewe utafika, ujipe moyo, na wewe utafika. Hizi salade nilipanda hapa hivi, nazipandikiza hapa, kesho zitakuwa vile kama vile, siku zinakuya zitakomala na zinakuliwa. Na wewe ujipe moyo, ujipe moyo, ujipe moyo. Mungu anakupenda sana, ndio maana ananifunulia hii neno humu tu mshamba. Napendaka shamba sana, maana mimi nafunuliwaka vya mingi na baba mie. Kama vile Daudi alikuwa mule mkondeni mule, alikuwa anachunga kondoo. Daudi alijua siri mule mkondeni mule, Mungu alimfunuliaka vitu mingi. Na mie napendaka shamba sana, mi peke hapa na kwa mi peke na nature na uumbaji. Nafurahia sana kazi ya mikono ya Bwana. Haleluya. Kuna jaribu njiani, mengi ya